The family, the former president, Prime Cabinet Secretary, Speaker, Gideon Moi, Chairman KANU, and all protocols observed. Kazi yangu leo ni kidogo. I represent the former YK, of which Gideon Moi, when we met with him, he told us, you are no longer young people. We are now veterans. So I represent the veterans whom Cyrus founded in 92, whom campaigned for the former President Moi, and he won. And you know the work they did. I want to maybe wherever they are, the former YK, the veterans, Amayo is here. I'm seeing Alex Mukabwa. I'm seeing Musumba. My brother Kittony. Even Gideon was part of it. My brother there, Shibwoni, and many others, those who were former YK are now veterans. What we want to say, our chairman, Jirongo, we were 40 in number, national office, but we have branches all over the country, which we created to campaign for the former president. The 40, about 10 or 11, including him, have gone to rest. We mourn them also. The remainder, about 29 or 30, we have been together with Cyrus Jirongo. And these people are not from Luhya. If I say all their names, in fact, more were the Kalenjins. And since then, whenever my brother here, Kaniri, Kisha, whenever he's sitting with Jirongo, wanastuka mimi nimefika hapo, kwa sababu Jirongo ananiambia come. When I'm sitting with Jirongo, kumbe yeye amepigia tena hawa kusema come, we are with Kirkit. In Kalenjin, Kirkit means a lot of other things. And he nicknamed me that. So what I'm saying, as YK, the veterans, we are saying pole to the family. And you people know, our president now was also a YK. I wish he was here. I would have told him, shikilia chairmanship ya Jirongo. Na ushikilie sisi the orphans now. Otherwise, Mungu awabariki. Nitawachia familia Psalms 34 verse 18, which gives a clear that God will always be near you, the bereaved, and He will always make you stronger. Thank you and God bless you.
Thank you very much, Kirgit. Sasa nitamkaribisha mwanabiashara kutoka China azungumzie kidogo. Jina lake ni Guo Dong.
Yes, Jambo everyone. Yeah. Jirongo call me Odongo. I already told. So I'm your brother, and now we are coming as his partner, also from all the world. I want to introduce, we have people from Libya. Mr. Aga, can you stand? All our Libyan brother. Yeah, Ameda, just greeting everybody. And then from Egypt, and also, yeah, you can see it. We have also partner from China, Mr. Wu and Lee. Yeah. And from DRC, Yeah. Yes, please get. So these are the partners, and of course my dear wife there, Professor Shenping, can you stand? Yeah, that's my wife. I will talk, Jirongo advised me if you can give me land in Kitale, let me stay to have more wives here. So I want to say, when I tell my Chinese, I said, great why I love Kenyans. Because million years ago, we have people come out called Turkana boy. All the world people, your father, the generation from Africa, from Kenya. Number two, here, produce our son, who is our American president. Everyone know Obama there. Now I can say we have a third great person from Kenya, is Cyrus Jirongo, is our great man. Is for all world, not only Chinese, not only Libya, Egypt, the DRC, is for all world. He loved all of us, and we all love him. Thank you.
Thank you very much, Guo. Sasa mnaona ndugu yetu Jirongo, mambo yalipokuwa magumu hapa Kenya, akaniambia ndiko hanu khulagona ni rozo, wacha tuangalie nje. Sasa ameenda huko, mmesikia. Wale watawafuata wataongozwa na ndugu yetu Mheshimiwa Nabii, atazungumza mbunge wa sehemu hii. Asanteni, asanteni. Na pia atawajulisha wabunge wa sehemu hii ambao wamefika hapa siku ya leo. Ndugu yangu Nabii.
Asante mashemeji zangu Ann, Christine, Kanini, watoto wetu, jamii yetu kwa jumla, rais mstaafu na itifaki zote zikizingatiwa, lina jukumu mara mbili. Kwanza niulize tu, wakati kamati ya Mzee Kumo ilikuwa Nairobi na Khaniri, walinitwika jukumu la kukuja kutayarisha hapa nyumbani, na nikakuwa na kamati hapa nyumbani. Mahali mko msimame tu, Mzee Ngome na watu yako. We all, asante sana, nimeshukuru Mzee Imbatu, thank you very much. Pili, mmeona wafanyabiashara wakubwa sana, lakini kuna jamaa mmoja hii Kakamega in 2007 Cyrus alikuwa amesimama kura, wakafunga pesa yake. It was very difficult. We were going into an election. One week to an election, we had no money. Na mimi ndio nilikuwa his chief strategist. Toto uko wapi? That man bailed us out. Yule jamaa Shimanyula. He's the guy I went to. Nikamwambia tuna pesa ya agent. We have an election. Na Agri Azelwa. They gave me the money. Thank you, Toto. Kwa niaba ya familia yangu na mke wangu yuko hapa na watoto, we are mourning a brother. We are mourning a friend. We are mourning a legend. Na nataka nichukue nafasi hii niseme yafuatayo. Kwanza, mjuavyo, Cyrus alikuwa mbunge sehemu hii mara mbili. Hata kuna shule Alianzisha na ikawekwa jina lake. We are going to make sure hiyo shule is modern in the manner the family will want it to be. We have a diploma college here. We owe it to Cyrus and many other good things. Sisi, the most important, alituweka kwa ramani ya kimataifa. Cyrus placed Lugari in the world map. Unajua hata shilingi 500 ilikuwa inaitwa Jirongo. That is what this man was. Kwa hivyo kama wana Lugari na tuko hapa wengi, sikulaliranga, sikuleghulanga, we are mourning. My last discussion na Cyrus, tulikuwa na huyu mama county, alituita kwake and we had a debate of 2 hours. Unajua Cyrus alikuwa he can give you as vile anataka na kupatie muda umweleze. But three things ilikuwa inasumbua Cyrus. It was the unity of purpose for our community. And when I talk about our community, ni Mluya, Mteso na Msabaoti. He was really bothered. Akasema, every election we go divided. Can we go in the next election as one family? The second thing that was disturbing him was how can we mobilize money to buy golf as Western region? Alisema hatutakubali hiyo, serikali ikiuza inauzia sisi wenyewe. Akaniambia na huyu mama, can you talk to your colleagues? The third thing ilikuwa inamsumbua was a very, very intricate issue. Alituuliza, we are the biggest county in Kenya, rural county. What is our political space? That is the man that we are here to mourn today. Cyrus and I share spiritual nourishment from one pastor here, Overseer Agusioma. He's our spiritual leader. On many occasions, Cyrus would call me to send me to talk about culture. And the last ceremony I did here ya kutoa watoto walikuwa Chandoni, alikuwa amepanga na alikuwa amealika Kisia, amealika Khaniri, walikuwa wakuja watoe watoto 22nd. Ilikuwa 18th wakapeleka 22nd. When he passed on, nikachukua hiyo jukumu tukatoa watoto 20th. And the two of you, I know what that culture meant for you. Nataka niwajulishe wabunge wote, na nimeelezwa, nimeombwa na kanisa kwa niaba ya hao wabunge wote, nataka mtasimama. I have all of you senators, Senator Khalwale will deal with. Kwa niaba yao tutakuwa na Mheshimiwa Kemose kwa niaba ya wabunge kutoka Vihiga, because Cyrus' root is in Vihiga. Alafu tutakuwa na wengine wawili, Mheshimiwa Shinali na Mheshimiwa Elsie kwa niaba ya wabunge kina mama. Kwa hivyo wabunge wote wale mmekuja hapa ni wengi, Tuko na Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, yuko pale, simama. Na pia tutapata nafasi Mheshimiwa Sudi kwa niaba ya watu ya Rift Valley aseme. Tuko naye hapa. Tulikuwa na Mheshimiwa Ngelichel Caroline, Mheshimiwa Gideon Kimayo, wao wawili waliondoka mapema. Tuko na Mheshimiwa Omboko Milemba, tuko naye hapa. Innocent Mukabe yuko pale Chumamoto. Tuko na Mheshimiwa Caleb Amisi, tuko na Mheshimiwa Jaco Wamboka, tuko na Mheshimiwa Aladwa Simba ya Nairobi, tuko na Mheshimiwa Maungu, tuko na Mama Beatrice Adagala. Nataka nimuulize Mheshimiwa Sudi, karibia microphone.